Na Mungu nilimwambia, watu wako hawataki kuamini, hawataki kusikia, ni wabishi. Naomba unipe miaka 3 nitamke neno, alafu litokee ili washike adabu. Lakini Mungu akaniambia haiwezekani, hiyo miaka 3 ni mingi sana, nakupa mwezi mmoja. Huyu joka ndio alikuwa ameshikilia nchi nzima, uongozi, yani kila kitu kwenye nchi hii, iwe ni mali, uongozi, sawa, iwe ni urais, iwe ni ubunge, iwe ni, yani huwezi fanya jambo lolote, sawa, bila kukutana na huyu jamaa. Yani lazima utoe kafara, lazima ufanye jambo kwake ndio uende mbele, kwa sababu ilikuwa chini yao. Nchi ilikuwa chini ya Freemason, nchi ilikuwa chini ya shetani. Sasa nchi iko chini ya Mungu, chini ya mkono wa Mungu. Mbunge awe nani, mimi ndo ninaamua. Nikisema hapana, hapana. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Unapoona nimesimama, ujue ninazungumza jambo serious kabisa, sio la mchezo. Amen. Kuna msanii alikuwa anaimba anasema msemaje, anasema chocheeni kuni zikolee, ugali uive, mnachotaka kitokee. Amen. Mmemkumbuka? Chocheeni kuni zikolee, ugali uive, mnachotaka kitokee, kitatokea. Amen. Kama nilivyokuambia, ukiona nimesimama, nataka niongee jambo serious kabisa na wewe. Amen. Nimekwambia nchi ilikuwa chini ya mamlaka ya giza. Nchi ilikuwa chini ya Freemason, nchi ilikuwa chini ya shetani. Sasa nchi iko chini ya Mungu, chini ya mkono wa Mungu, kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya wana wa Mungu. Huyu joka ndio alikuwa ameshikilia nchi nzima, uongozi, yani kila kitu kwenye nchi hii, iwe ni mali, uongozi, sawa, iwe ni urais, iwe ni ubunge, iwe ni, yani huwezi fanya jambo lolote, sawa, bila kukutana na huyu jamaa. Yani lazima utoe kafara, lazima ufanye jambo kwake ndio uende mbele, kwa sababu ilikuwa chini yao. Amen. Sasa iko chini ya Mungu, neema tumepewa. Amen. Nchi, sawa, iko mikononi mwangu. I am Tanzania. Sawa. Kwa hiyo mimi ndio ninaweka nimtakaye. Amen. Yaani mimi ndio nitaweka, sijui nisemeje. Nchi iko mikononi mwangu. Kwa hiyo mimi ninaweza kuamua nani akae wapi, nani ni nani, rais awe mbunge awe nani, mimi ndo ninaamua. Nikisema hapana, hapana. Na Mungu nilimwambia, watu wako hawataki kuamini, hawataki kusikia, ni wabishi. Naomba unipe miezi 3 nitamke neno, naomba unipe miaka 3 nitamke neno, alafu litokee ili washike adabu. Lakini Mungu akaniambia haiwezekani, hiyo miaka 3 ni mingi sana, nakupa mwezi mmoja. Nikasema sawa. Lakini Bwana akasema kuna mmoja amekataa jambo hilo lisipite.
Katika watu watatu. Kwa hiyo mmoja akawa amekataa hilo jambo. Kwa hiyo likawa limefanyaje? Kwa hiyo likawa limesimama. Amen. Hivi unavyoona tunapambana, vita bado inaendelea. Amen. Vita inaendelea kati ya Mungu na shetani. Sawa? Tunaendelea kupambana. Amen. Kwa hiyo tunamvutana, tunavutana namna hii. Amen. Tunavutana. Sawa? Kwa hiyo kwa nini wanataka kwa nini kuna mvutano? Yaani nchi ilikuwa chini yao, nchi sasa hivi iko kwenye mkono wa Mungu, lakini Bwana wanapambana kurudisha, kuchukua hiyo nafasi, yani nchi iwe mikononi mwao, kwa sababu wanahitaji kufanya mambo mabaya huko mbele. Katika hayo mambo ambayo wanahitaji kuyafanya huko mbele, ndio maana Mungu ameamua kuwanyang'anya hiyo nchi, kuiweka mikononi mwake ili iwe salama huko mbele. Amen. Kwa hiyo hapo naona nchi iko kwenye mikono ya Mungu. Amen. Lakini vita vinaendelea. Kwa hiyo tunapotakiwa kutoa maelekezo, tunajaribu kutafuta namna ya kufanya tupate msaada wa kutoa maelekezo jinsi ya kufanya. Amen. Yaani sisi tunaomba, tunapambana, lakini kuna utekelezaji unatakiwa utekelezwe. Yaani kuna mtu anatakiwa afanye jambo moja mbili tatu, ili jambo liende. Amen. Na ndio maana tunatafuta mmoja baada ya mwingine. Umeona? Kwa sababu kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Amen. Mkileta mchezo sijui nini kitatokea. Amen. Na kuna video nimeshaandaa kuhusiana na CCM, nini kimebaki au nini kinaendelea, na mkileta mchezo nini kitatokea. Amen. Kwa vingine siwezi nikaviongea hapa, hivyo nilivyoviongea vinakutosha. Shetani anataka kuweka uharibifu, na nimekuonyesha huo nabii, lakini kama sio nabii huwezi kuelewa kirahisi kilichozungumzwa hapo. Bendera inatoka magharibi inakuja mashariki, imesimama katikati ya moto, na unaona nyota hiyo nyekundu, na nikwambia nyota nyekundu ndio Tanzania, ni nchi ya Tanzania, ni Tanzania ndio mimi. Umeelewa? Shetani anapambana, watu wa shetani wanapambana kweli kweli. Mimi ndo ninaona watu wanapambana, Freemason wanapambana kuhakikisha nchi wanarudisha mikononi mwao. Kupambana na shetani sio kitu cha kawaida, sio kitu kidogo. Ana majeshi na majeshi. Kwa hiyo na sisi lazima tujipange kupambana naye. Watu wa shetani wako serious, wanasikiliza wanachoambiwa, wanapambana. Lakini mwana wa Mungu unaambiwa hapa, unasema wewe ni mjinga fulani, yule ni mpumbavu fulani, achana naye, kachanganyikiwa. Unasubiri mpaka yatokee, unasubiri mpaka uone kwa macho. Tunaona yanayoendelea. Amen. Kwa hiyo nipo hapa kukujulisha kinachoendelea na yanayotokea. Kwa hiyo nimekwambia mimi ndo napambana hivyo vitu vyote. Umeona nzige wanakuja, wanaishia boda, wanaishia mpakani, vimbunga vinakuja, vinaishia huko. Unaona kipindi Yesu ameniambia, amenionyesha malango 7 ya nchi ya kuzimu, malango 7 ya kuzimu katika nchi ya Tanzania, alafu ananiambia ombea. Alafu sijui kumbe kama kuna kimbunga kinakuja. Naombea, nakuja kusikia kwamba kuna kimbunga kimeshindwa, kilitaka kuja kimeshindikana. Hapo ukiangalia kila mtu anasema mimi niliombea, mimi niliombea. Kwenye swala la kuombea, nabii anayeonyeshwa lile jambo ndio wa kwanza kwenye kuombea. Akicheza asipofanya, kila kitu kinaharibika. Ndio maana kuonyeshwa, kwa maana ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini ukiwaambia watu hawako serious, sio wote watafanya, watadharau. Ndio maana Mungu anakuonyesha wewe ili ufanye. Kwa hiyo unawaeleza watu ni kama ziada. Kwa unaweza kuambia watu, wanakusikia watu 2000, 20,000, lakini hakuna anayeombea.
Sasa ukionyesha, ukipewa jambo na Mungu, ambie ombea, alafu ukasema ngoja niwafikishie watu waombee, mimi nalala. Hakuna kuombea, utaumia wewe. Amen. Amen. Wewe ndio utakayeumia. Na ndio maana swala la kusema ombeni jamani, sijui kuna hivi kuna hivi, sizungumze. Tunaendelea kupambana, tunakuletea taarifa. Kwa sababu Mungu wetu ni mweza, anaweza yote. Na Mungu wetu ni mshindi wa washindi. Na sisi ni washindi wa washindi. Amen. Kwa hiyo katika nafasi yangu ninapambana. Na wewe ambaye unatakiwa katika nafasi yako uwajibike, basi napaswa uwajibike. Kwa sababu kuna sehemu za kuwajibika, yani kwamba wewe unaomba, unaombea, sawa. Lakini kuna vitu vya kufanya kimwili, kuna vitu vya kutekeleza, sawa. Yani imani bila matendo imekufa. Umeelewa? Kwa mimi ninapopambana, ninapoombea na kupambana, sawa, kuna watu ambao wanatakiwa wafanye kitu, wafanye jambo fulani, au waangalie wasipite sehemu fulani, wapite sehemu fulani, kwa sababu kuna vitu vinaendelea. Kwa sababu najua nani, nani, wapi, wapi pana shida gani, nini cha kufanya. Amen. Shetani huwaga ni muongo siku zote. Kwa hiyo lazima ujue unachokifanya ni nini na wapi unatakiwa kupita na wapi unapokwenda, ili usije ukadanganywa ukaingia kwenye mtego. Kwa hiyo tunashukuru kwa hayo. Tunashukuru kwa hayo yote. Na tunamshukuru Mungu, tunamtukuza yeye. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.